Hayo ameeleza katika hotuba yake ya maadhimisho ya miaka 44 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM yaliyofanyika katika shule ya msingi Mwigumbi iliyopo katika kata ya Mondo, tarafa ya Mondo wilayani Kishapu, ambapo amewataka madiwani katika vikao vyao hakikishe fedha hizo hazirudi kwa sababu zikirudi zinakwamisha maendeleo ya wananchi.
Kuunda serikali kuna mambo yanayohitajika tunayoyaainisha kwenye ilani yetu. Tumesema maji, barabara, shule, elimu bure hiyo. Na leo ndugu mwenyekiti, niseme kwenye wilaya ya Kishapu nitumie fursa hii kuipongeza sana kwa kazi kubwa zilizofanyika. Nimepita kwenye miradi yenu mitatu, madarasa yale yanang'ara kweli kweli. Watoto mle ni kwenda kupata elimu tu, madawati yanatosha, mavyumba vizuri. Niwapongeze sana madiwani kwa kuweka sera ya kugawa vifaa kwenye maeneo ambayo yalikuwa na changamoto, nimeambiwa. Hongereni sana kwa kupitisha msaada huo kwa mapato yenu ya ndani. Nimshukuru makamu mwenyekiti wa Ushetu. Ni vizuri kujifunza, ni vizuri kuwaleta, na ni vizuri kujua kwenye vikao vyenu zisirudirudi fedha. Fedha zikija, waheshimiwa madiwani, zitumieni. Kuna tabia ya kuzoea fedha zikija mpaka zinachelewa, mwaka wa fedha unafika zinarudi. Hebu muwe wakali, fedha zisirudi madiwani, fedha zisirudi. Zinaporudi fedha tunarudisha nyuma maendeleo ya wananchi. Uchaguzi umeisha. Niwaombe wale wanachama wenzangu ambao pengine kwenye uchaguzi huu walipata makovu, wakapata shida, kwa sababu kwenye uchaguzi lazima apatikane mmoja. Sasa muda wa malumbano umeisha. Niwaombe sana, wapo watu maeneo nilifika si kwa umuhimu, hawasalimiani. Sasa kama diwani si alishapatikana, kama mbunge alishapatikana, kama rais alishapatikana, sasa nyinyi zile kura za maoni mbona hammalizi? Niwaase sana wanachama wenzangu, swala la uchaguzi limeisha. Kwa hiyo kama tulipigiwa kura za maoni, mligombea udiwani mlikuwa 9, aliyepata mmoja, wengine msubirie. Kuna maeneo malumbano yanakuwa yanaendelea. Chama chetu hakina utamaduni huo. Ukiona umekosa subiria. Na kwa bahati nzuri niwaambie tu, katibu wangu amesema mwakani tuna uchaguzi wa chama. Wewe gombea, hiyo kwenye mwenyekiti wa mkoa gombea, kwa sababu kugombea ni haki yako. Acha kulumbana.
Katibu wa CCM wilaya ya Kishapu Lucas Joseph Nyanda amesema maadhimisho ya miaka 44 tangu kuzaliwa kwa CCM wilayani Kishapu yalianza tangu tarehe 30 kwa kushirikisha vijana wa CCM na viongozi wa chama hicho, ambapo kumekuwepo na semina mbalimbali za kiitikadi zilizokuwa zikitolewa katika maeneo mbalimbali pamoja na zoezi kubwa lililosimamiwa Umoja wa Wanawake wa wilaya ya Kishapu, zoezi ambalo lilikuwa linahusisha masuala ya afya pamoja na uchangiaji wa damu katika wilaya ya Kishapu.
Pamoja na maadhimisho haya, naomba nitoe historia fupi ya toka maadhimisho yameanza katika wilaya yetu hii ya Kishapu. Maadhimisho wilaya yetu ya Kishapu yameanza tarehe 30 kwa kushirikisha kundi la Umoja wa Vijana wa CCM na viongozi wa chama chetu, ambapo kumekuwepo na semina mbalimbali za kiitikadi zimetolewa katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu. Sambamba na hilo, kumefanyika zoezi kubwa sana ambalo limesimamiwa na Umoja wa Wanawake wa wilaya yetu ya Kishapu, zoezi ambalo lilikuwa linahusisha na masuala ya afya, ikiwa ni sambamba na uchangiaji wa damu katika wilaya yetu ya Kishapu. Kazi hiyo imefanyika vizuri sana. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwepo na zoezi la usafi wa mazingira ama utunzaji wa mazingira. Kazi hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, imesimamiwa na jumuiya yetu ya Umoja wa Wazazi. Tumepanda miti zaidi ya 2500 katika wilaya yetu hii ya Kishapu kwa lengo la kupambana na swala uoto wa asili. Maana yake wilaya yetu ya Kishapu ina ukame. Kwa hiyo katika kutekeleza hilo, ilani ya CCM tumetekeleza kwa kupanda miti ipatayo 2500, na leo zoezi hili kwetu ni mwendelezo, tutaendelea nalo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mimi niwaombe tu kupitia ofisi ya mkurugenzi kwa wananchi Ambao wameamua kujitoa na kujituma, hasa kata kama hii ya Maganzo. Hapa mnaletea hela za madarasa matatu mawili, lakini wenyewe wameongeza matatu ziada ni. Maana ongeza kukamilisha hayo mawili kwa mpango huu, haya mawili yangekuwa yameishia hapa, hela zingepigwa. Lakini wametumia nguvu kazi, wananchi wamejitoa, tumeambiwa kuna mdau mwingine katoa mpaka mifuko 50 hapa. Maana mambo yanakwenda. Na nyie kwa kuwatia moyo mkawaletea kwa wingi zaidi ili kuwanyanyua wananchi waendelee kujitokeza kufanya maendeleo makubwa katika kata kama hizi. Na wale wengine waige kwa sababu ukifanya kazi vizuri, serikali yenyewe inakusupport vizuri. Tumemwona hata Mheshimiwa Rais pale Kahama alivyoenda kuangalia ile jengo la OPD pale ambalo limejengwa kwa mapato ya ndani na halmashauri. Wamefikia level nzuri, akafurahi sana, akaamua kutoa milioni 500, nusu bilioni hiyo manake, kwa ajili ya kuendeleza pale mambo yaende vizuri. Na nyie mkifanya hivyo wengine wataiga tu, naomba mfanye hivyo. Kwa hiyo kesho mkileta hapa vifaa, siku nyingine hata mimi nikija kutembelea kama mwenezi wa mkoa hapa nikute mambo mazuri.
Kwa vile tumetengeneza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, wananchi hawa wa Mwigumbi wa kata ya Mondo ambaye ndio mimi diwani wao, walikuwa na changamoto ya maji, na mradi huu wa maji umeshasaveiwa kutoka Maganzo kwenda Nyasamba. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja wangependa kuiona baada ya uchaguzi huu kupita. Lakini vile vile hii ni senta nzuri sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni senta nzuri ambayo hapa barabara zipo, reli ipo. Kwenye utekelezaji wa miradi ya Mheshimiwa Rais, wananchi hao waliomba angalau wapate poti hapa ili angalau moja waweze kusafirisha mazao yao ambayo wanalima, waweze kusafirisha mifugo yao ambayo ni mingi sana, na hiki kitakuwa chanzo kikubwa kwa ajili ya mapato ya Kishapu.
Nisisahau kujitambulisha, mimi naitwa Magashi Emmanuel Nyanda Omung'ombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni Msukuma, lakini Msukuma wa Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maadhimisho haya, lakini mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nimefurahi sana kuileta halmashauri yangu kuja huku kujifunza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianzie kuwapongeza waheshimiwa madiwani hawa. Ukiangalia vyanzo vya mapato walivyonavyo ni vidogo sana, lakini wanaweza Mheshimiwa Mwenyekiti kusimamia miradi kwa asilimia kubwa, kwa 100%. Usipolinganisha na wilaya zetu ambazo zina mapato makubwa. Chanzo cha mapato kimoja kwa mwaka bajeti yetu ni bilioni 1 na milioni 800. Lakini nyinyi vyanzo vyenu ni vidogo, lakini mnasimamia miradi mikubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimefurahi umenileta kujifunza, na ninaahidi nitawaleta waheshimiwa madiwani wangu kwenye halmashauri hii waje wajifunze usimamizi wa shughuli za maendeleo.
Nikiripoti kutoka wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, Mwamvita Isa, Kahama TV.